Mtazamaji wa Global TV, mimi naitwa Korumba Babas na hapa tulipo ni wilayani Arumeru mkoani Arusha. Mwendelezo wa ile taarifa ya awali ambayo tulikueleza kwamba kuna vijana ambao ni waendesha pikipiki maarufu kama bodaboda walikuwa wanaonekana kwenye msafara hivi, wakafika hatua ya kwenda kuuzika mwili wa mwenzao kwa mikono. Sasa tumefuatilia taarifa ya tukio hilo kama ambavyo tulikueleza na tumebaini kwamba kijana ambaye alikutwa na umauti ambaye alizikwa alikuwa anafahamika kwa jina la Shedrack na ni mkazi wa Oligilai huku wilayani. Na hapa tulipo ni katika kanisa la KKKT usharika wa Kiutu kwenye kanisa la Oligilai, ambapo inaelezwa kwamba ule msafara wote ulitokea mochwali na wale vijana baada ya kutoka mochwali, huku akiwa wameubeba mwili ule kwa mikono baada ya kuushusha kwenye gari, kwa sababu walizuia gari lisifike nalo jeneza hapa, na ni kama kilomita zaidi ya 20 hivi 30 hadi kufikia hapa. Wakaubeba kwa mikono na kufika nao hapa mwili huo na kuingiza katika kanisa hili. Baada ya kufikishwa hapa, ibada hiyo haikufanikiwa kufanyika kutokana na vurugu ambazo zilianzishwa na hilo kundi la waendesha pikipiki ambalo umekwisha kuliona. Sasa tupo hapa na mwenyekiti wa kitongoji ambaye yeye atatueleza kwa namna ambavyo tukio hilo lilitokea kwa siku ya jana. Tuungane naye hapa. Hii ni Global TV, mimi ni mwandishi msomi, Instagram nafahamika kama Korumba_Babas. Tufuatilie kwa ajili ya update na taarifa mbalimbali kwa sababu Global TV inafahamika kama Global TV Online. Tupata nafasi hapa tukiwa kabla tujazungumza na mchungaji wa kanisa hili ili atueleze kile kilichojiri. Tuko na mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama wa kitongoji hichi ambaye ni mwenyekiti wa kitongoji. Yeye atatueleza kwa namna ambavyo tukio hili lilikuwa hapa jana na zile vurugu tunaweza kusema ambazo hazipaswi kutafsiriwa kama ni ustaarabu hata kidogo zilikuwaje. Karibu, tuanze na majina yako mwenyekiti.
Asante mtangazaji, kwa majina yangu naitwa Simon Naftal, mwenyekiti wa kitongoji hiki cha Soye Kiutu. Kwa kweli jana tulikuwa na msiba. Anyway, msiba ulikuwa sio wa ndani ya kitongoji chetu au kijiji chetu, ilikuwa ni kijiji cha jirani cha Sekei. Lakini tulishiriki kwa sababu ni kama mita 20 kutoka kwenye kitongoji cha kwetu na wale ni majirani. Kwa hiyo kwa kweli tulishiriki kama kawaida, lakini tulipofika mochwari kwa ajili ya kwenda kuchukua mwili wa marehemu ilikuwa mwendo wa saa 3:30. Kwa kweli tulianza kupata taharuki baada ya kukuta watu waliokuwa pale mochwari, pikipiki zaidi ya 200 zimezingira eneo lote la mochwari pale. Kwa hiyo hata magari kuingia kwenda kule mochwari ilikuwa ni shida. Baadaye sisi tuliingia kama kawaida pale mochwari, lakini tukaanza kuona magrupu ya wale watu wa pikipiki. Kilichotushtua zaidi, tukaona baadhi ya pikipiki zina picha za marehemu, na bahati mzuri sasa tukasema hii yote labda ni mwenzao anataka kumsindikiza kwa amani. Lakini baadaye wakati tunaendelea kukaa, ikaanza kutoka matamshi kwamba wao wanataka wabebe mwili wa marehemu kutoka mochwari hadi kufika nyumbani kwake, na kutoka nyumbani kwake marehemu kuleta mwili huo mpaka kwa nyumbani kwa baba yake hadi kanisani. Sasa tulipopata hizo habari sisi tukaanza kupata taharuki. Tukaendelea sisi kushughulikia utaratibu kama kawaida. Baadaye walitoka wazee fulani wakawa wanaenda kuzungumza na wale vijana. Wakazungumza, baadaye mwafaka ni kwamba sawa, tumekubali mwili utapelekwa nyumbani kwa marehemu alipokuwa analala marehemu, alafu baada ya hapo then itakuja moja kwa moja nyumbani kwa baba yake, alafu ndio ije kanisani. Swala la kutoa mwili pale mochwari kwa mikono, hilo ilikuwa hatujakubaliana nalo kutokana kwanza na muda. Saa hiyo ilikuwa ni saa 5 kasoro. Sasa tukijua ratiba yetu ilikuwa inaanza saa 5 hapa kanisani. Basi tukawa tumeongea nao, tukaona hakuna mwafaka, tukaamua kwenda kituo cha polisi.
Na ni kwa sababu pia ya umbali,
kwa ya umbali, ule umbali sasa kubeba ule mwili kutoka pale mpaka huku umbali ni zaidi ya masaa 3. Basi tukaamua baadaye tukatoka tukaenda kituo cha polisi kuomba msaada. Kweli tulipatiwa msaada pale, wakaja maaskari wakazungumza na vijana, wakakubaliana kwamba mwili utapandishwa kwenye gari, wao watausindikiza, lakini lazima upite nyumbani kwa marehemu. Na sisi hilo hatukuwa na kipingamizi. Tukaja kwa kweli mpaka nyumbani kwa marehemu. Ilikuwa mwendo wa saa 7 na dakika 10. Kwa hiyo tuko nje ya muda. Baadaye wakaongea na wale polisi, wakaambia maaskari, bwana, mnaona kwamba hamna shida, Nyie mnaweza mkarudi, tuachie sisi tuendelee na utaratibu, hatutakiuka nini, hakuna shida, hatutakiuka utaratibu na hamna shida. Walichukua mwili wakapeleka kule nyumbani kwa marehemu, kulikuwa na umbali kidogo kama wa mita 20. Wakarudi, lakini polisi wameshaondoka baada ya wale walivyozungumza nao. Polisi wakaondoka. Polisi walivyoondoka, basi wale vijana walirudi wakaambia yule bwana mwenye gari, naomba uondoe gari lako kwa sababu hautapakia tena mwili, tutaubeba na mikono yetu.
Mkiwa katikati ya safari.
Tukiwa katikati ya safari sasa. Yule bwana sasa kwa usalama tukawa sisi tunamsihi yeye atii masharti, tukaanza msafara, wanabeba mwili. Tukafika nyumbani kwa babake marehemu, wakaingia kama kawaida, wakatoka, lakini kelele zimekuwa nyingi na jinsi tunavyokuja pikipiki zinaongezeka. Basi tulifika, sisi tunajua huo utaratibu. Tukifika kanisani lazima tusimamishe mwili hapa, watumishi watoke waturuhusu kuingiza mwili ndani, lakini wao hakuna. Fika hapa ni kelele nyingi, wakaingia. Kwa kweli tulishtuka vijana kwenda kukanyaga mpaka eneo takatifu, madhabahu. Wa kanisa ni sehemu ya kuheshimiwa, hata kama ni msikiti ni sehemu za kuheshimiwa sana, lakini pale ilikuwa hakuna kelele, wameingia mpaka madhabahuni, wanaanza kurukaruka kule ndani. Kwa kweli ile kitu ilimletea mchungaji taharuki kubwa pamoja na sisi. Baadaye mchungaji aliamua kwenda ofisini na kujifungia kule ofisini kwake. Lakini tumshukuru mheshimiwa diwani na DC alikuwa mstaafu aliyekuwa kule Njombe, Bwana Sabaya, walijitahidi mno kuhakikisha kwamba wale vijana wanaondoa kanisani. Baadaye vijana walitoka kanisani, waliingia uwanja wa shule, pikipiki vurugu, mpaka walimu waliwatawanya wanafunzi wapitie sehemu zingine ili kuepusha nini, hali iliyokuwa hapa sio nzuri.
Na wao kanisani walikuwa wanahitaji nini hasa baada ya kuingiza mwili?
Wao kanisani walichokuwa wanadai, wanataka ibada iendeshwe kwa matakwa yao bas. Kwa hiyo walikuwa kwamba ni amri yao sasa ndio itumike kanisani, ambayo ni kinyume cha sheria.
Kwamba wanamwambiaje mchungaji?
Wao wanasema tunataka watumishi watoke waje waendeshe ibada, tunataka tuende kumlaza mwenzetu haraka haraka, yani bila kutumia utaratibu.
Haraka haraka yani.
Kwa hiyo kwa kweli hiyo kitu ilileta taharuki. Baadaye sisi tuliungana kwamba na watumishi kwamba wastopishe kila kitu mpaka tupate mwafaka. Tulijaribu kuzungumza nao, kelele ikatulia, lakini sasa mchungaji kutoka ofisini kweli kwa hali kama ile ilikuwa sio sahihi.
Kwa hiyo mwisho wa siku ikawaje? Maana tunaelezwa kwamba mwili ulibebwa au ulichukuliwa kibabe pale kanisani bila kufanyiwa maombi na ukaenda kuzikwa.
Kwa kweli mchungaji baadaye tuliongea naye, aliamua kutoka na wakaja kama kawaida kwa ajili ya kuendesha ibada. Mchungaji alivyokuwa anaendesha ibada, ilitoka group la vijana lilokuwa kule uwanjani, wakadai kwamba muda umeisha, wanataka mwili wao wakaulaze. Kwa hiyo sasa ile vurugu tulijaribu kuwazuia, lakini tulishindwa, mpaka walisukuma nguzo ya geti. Walikuwa wanasukuma wanang'oa geti. Ilibidi baadaye tufungue geti tuwaachie waingie. Wakaingia kanisani. Kwa kweli tuliwazuia, wakachukua mwili kwa sababu walidai kwamba heshima za mwisho tutaenda kutolea katikati ya barabara. Kwa hiyo walivyoingia walichukua mwili wakaondoka. Hakuna cha utaratibu wowote. Kwa hiyo mwili hata ile sala ile ya mwisho haijafanyika kwa sababu mchungaji ndiye alikuwa anamalizia ibada tayari kwa. Basi tulipoondoka hapa tukafuata tu, hakuna namna. Tulipofika kule wao wameenda wametumbukiza mwili makaburini. Kwa kweli cha kushangaza, waandishi wa habari, mimi kwa macho yangu nilishuhudia walimshikilia kijana mmoja aliyekuwa msaidizi wa MC kwamba yeye ataweka udongo kwa niaba ya mchungaji, na walimshikilia kwa muda. Yule kijana alikataa kabisa, lakini wakamshikilia wakamwambia, basi tutamlinda marehemu.
Ni kama walimteka.
Walimteka. Tutamlinda marehemu wote mpaka siku mchungaji atakapotokea kuja kuweka udongo. Baadaye tulimkonyeza yule kijana kwa mbali, akasi aweke udongo kwenye ile kaburi. Alivyoweka kweli, wakaendelea kufukia na matusi na nini na kejeli za kutisha.
Na kwa nini walimchagua yule kijana ambaye ni msaidizi wa MC?
Alikuwa karibu pale kwa sababu yeye ndiye alikuwa anaratibu labda mambo ya mashada nini na nini. Kwa hiyo walivyomuona, kwa hiyo akaona huyo huyo.
Unajua ni labda ni kiongozi wa kanisa.
Kwa hiyo akamlazimisha kabisa. Ndio yule kijana baadaye tulivyompa ishara kwamba akubali kuepusha maneno mengine, yule kijana kwa kweli akatia udongo na ndio mazishi iliendelea.
Mpaka saa 12:30 ndio wanamaliza kurudisha udongo kwa mikono, na wakakaa kwenye kaburi, matusi na vitu vingine. Tulikaa baadaye mpaka saa 1 kasoro, tukaona wacha tuondoke, na wao saa 1:15 ndio wanaanza kutoka makaburini.
Na kwa nini walirudisha udongo huo kwa mikono? Hakukuwa na vifaa vya kurudisha udongo?
Wao wenyewe kuanzia mochari walidai, hatutaki tukute beleshi wala rato wala jembe, mikono yetu ndio majembe. Kwa hiyo hiyo ni kitu ambacho walipanga, na nafikiri walichukulia. Kuna tukio moja la kijiji cha jirani kule Bangata lilitokea, nafikiri walifanya vituko kama hiyo, kurudisha udongo na mikono. Hapana, jeshi la polisi lilikuwa bega na sisi kwa sababu tulikuwa tuna mawasiliano. Kitu walichofanya jeshi la polisi ni kuepusha madhara zaidi yasije yakatokea au mauaji, na ndio maana waliamua kwamba tutumie hekima na busara zile za mazungumzo, kwa sababu kwa kweli nafikiri jana kama askari angetokea ikalia tu risasi moja hapa, tusingekuwa na majengo haya au magari yale yote yasingekuwa yako salama, na watu wangekimbia kimbia, tungeweza kupata tena misiba mingine mingi.
Kwa hiyo polisi walifahamu haya yote, lakini ikabidi wasije.
Kabisa. Polisi walifahamu haya yote kwamba wangekuja lazima wangechukua action na action ingezaa madhara zaidi. Kwa hiyo jeshi la polisi kwa kweli, kwa busara zao walizotuambia, mimi nafikiri jeshi la polisi walikuwa sahihi 100% na walitupa maneno ambayo ndio tulitumia, hakuna tatizo lililokuja kutokea zaidi.
Kwa nataka kuniambia mwenyekiti kwamba polisi wanazidiwa nguvu na wahuni, kwa sababu kusema kwamba wasije kwa sababu ya kuepusha madhara, tafsiri yake ni kwamba wale vijana walikuwa wana uwezo au wako wengi kuzidi polisi ambao wana wajibu wa kuwalinda hao hao vijana na nyinyi ambao pia mlikuwa kwenye tukio hilo.
Hapana, polisi hawajazidiwa na wahuni, wala hata sisi viongozi tuliokuwa hapa hatujazidiwa na wale wahuni, Ila tuliepusha madhara zaidi isije katokea misiba juu ya msiba.
Ila mliwaogopa tu. Kuna madhara yapi ambayo ni makubwa zaidi ya mtu alitakiwa kustirika kwa imani yake, ambapo hilo zoezi haliwezi likarudia au likajirudia kurekebisha baada ya kuzikwa kihuni, kwa kusema tu kwamba mlikopo mnaepusha maafa? Maafa yapi ni makubwa zaidi ya huyu mtu kutimiza matakwa ya kiimani yake?
Maafa ambayo angetokea jana ambayo ni makubwa ambayo tulikuwa tunaiona, kwanza uharibifu wa mali. Uharibifu wa mali ungetokea mkubwa mno. Pili, kuna wazee waliokuwa hapa kwenye huu msiba, kuna watoto, kana kwamba ingetokea mtafaruku au jeshi la polisi lingetumia nguvu kidogo tu ile ya kwao, kana kwamba watu wangekimbia ovyo, wangeanguka, wangeumizana na maafa yangeendelea kutokea zaidi.
Kwa polisi walieleza kwamba hawawezi kuja kwa sababu maafa yatatokea.
Ndugu mtangazaji, kwanza tujue kwamba polisi walikuja, ila kwa matamshi ya wale vijana katikati ya njia kwamba hawana vurugu na jinsi walivyoonyesha ustaarabu kutoka mochwari mpaka katikati ya njia mpaka tukapita halmashauri, polisi wakaamini 100% kwamba kweli hawa hawana tena nini vurugu. Kwa hiyo haya yamejitokeza baada ya polisi kuondoka.
Jukumu la polisi lilikuwa ni kuwasindikiza hadi makaburini na kanisani, ama kuwaaminisha watu kutoka mochwari wako na msafara alafu wakala chocho?
Nafikiri jukumu la polisi lilikuwa ni kuhakikisha kwamba usalama upo.
Kwa hiyo walifeli kwa sababu kabla ya kukamilisha misheni yao waliamini upo, kumbe usalama haupo.
Mtangazaji, hata kama ni wewe mwanao akakwambia baba, sintarudia ili kosa, sintarudia kosa, nafikiri utamwamini kwa sababu ni mwanao. Ndio.
Na mwisho kabisa, labda wao wakati wanafanya hayo walikuwa wanaonyesha kwamba wana maumivu, huzuni ya kupotelewa na mwenzao, kuondokewa na mwenzao, au ni uhuni tu katika kutimiza nia yao ovu?
Mtangazaji, ile hakuna maumivu. Unajua mtu kabisa ambaye ana maumivu na yule bwana, kwa sababu yule bwana ameniondokea, nakuwa na uchungu kwamba nalia, lakini wale ni wahuni. Mimi nakwambia wale ni wahuni waliojitokeza, hawana tofauti na Panya Road. Ni wahuni ambayo inatakiwa kwa kweli serikali tukae sasa, tuseme vyombo vya ulinzi na usalama vya halmashauri tukae tuangalie. Wale ni wahuni, na wale vijana wengi sio wa kata ya Kiutu wala sio majirani, ni wahuni waliotoka sehemu mbalimbali. Kuna Ngulelo, sijui Sanawari, Mianzini huko kule Unga Limited wako walichanganyika, kwa sababu tulikuwa tunauliza hawa hatuwafahamu wengine, tunasikia mpaka kwa wengine walitoka mpaka kule Moshono Olkereyan, wahuni. Kwa hiyo ile ni grupu moja la wahuni ambalo inatakiwa kwa kweli tushirikiane na wenzetu tuhakikishe kwamba tunawapata hawa wanaofanya vitu kama hivi.
Asante sana, washirikiane na wenzao, lakini pia na sisi tushirikiane na wengine. Hatuna chuki wala nia mbaya na hawa vijana wanaendesha pikipiki, wanatusaidia kutusafirisha kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, lakini kwa hichi ambacho kinatokea katika jiji la Arusha na mkoa wa Arusha, huenda siku moja maafa makubwa yakatokea, lakini pia wanasababisha wale ambao wanatakiwa kufuata taratibu zao za kiimani wanapoenda kupumzishwa pia kukosa huduma hiyo, lakini pia kuleta sintofahamu kwenye makanisa tofauti tofauti kwa kile wanachokifanya. Bado hatujaona msikitini, lakini tunaona tu kwenye makanisa. Tutawafuata viongozi wa kanisa pia watueleze kwa nini wao kama makanisa wanaonekana ni wanyonge kidogo tofauti na misikitini. Mimi ni mwandishi msomi, naitwa Korumba Lebabas. Weka komenti yako hapo chini kistaarabu. Mguu kwa mguu tunamtafuta mchungaji, lakini pia mguu kwa mguu tunamtafuta mzazi au wazazi wa kijana yule, nao watueleze kwa namna ambavyo tukio hili limetokea, lakini pia tutapata nafasi ya kwenda kuzungumza na viongozi wa uongozi wa waendesha pikipiki.
Mkuu wa chuo cha afya St David College kilichopo Kimara jijini Dar es Salaam anawatangazia wale wote waliokosa nafasi ya kujiunga na kozi za afya kwamba nafasi bado zipo. Chuo kinatoa kozi ya udaktari clinical medicine kwa vigezo vya alama D na kuendelea katika masomo ya fizikia, kemia na biolojia. Kozi ya ufamasia kwa vigezo vya alama D na kuendelea katika masomo ya kemia na biolojia, na kozi ya ustawi wa jamii kwa vigezo vya alama D na kuendelea. Ada yetu ni nafuu sana na inalipwa kwa awamu. Hostel zinapatikana. Tunawakumbusha wale wote waliochaguliwa kuwahi kuripoti mapema chuoni. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kupitia 0688 941967 au 0748 489322.